Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele mwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, kwa kuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Sisi tunaozika leo mwili wa huyu mama pia katika kaburi hili, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa na uzima hata baada ya kufa. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Watulize ndugu zetu waliofiwa. Twakuomba
utusikie.
Uepushe na kila chuki.
Twakuomba utusikie.
Udumishe kati yetu uhusiano mwema.
Twakuomba utusikie.
Utuimarishe katika njia zako takatifu.
Twakuomba utusikie.
Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, umemwita huyu mama yetu Maria pia ukampokea katika jamaa ya wateule wa Mungu. Huko amepata furaha isiyo na mwisho pamoja na wenzake, ataishi raha mustarehe siku zote. Tunakuomba sasa uwatulize ndugu wote ambao wanahuzunishwa na kifo hiki, na wote watakapoonana naye tena huko kwako mbinguni wafurahi pamoja naye kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Kwa maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Geuzeni mwenendo wenu leo kwa kufunga na kwa kuomboleza. Tubuni na kuiamini Injili.
Wanatosha, wanatosha. Umetoa muda mrefu, unatosha.
Rarueni mavazi yenu na mioyo yenu, ukataeni umaridadi, vaeni magunia. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema, naye atatusamehe madhambi yetu. Tubuni na kuiamini Injili.
Sogea. Sogezeni.
Uishi naye milele. Peke yako waondoka, waelekea kwa Baba kwenye utukufu wake. Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana. Mkombozi wetu Yesu Kristu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Nawakaribisha kwa taratibu zingine kabla ya sala ya mwisho kabisa.
Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Sasa ni wakati wa kuweka mashada, ishara ya shukrani pamoja na kuendelea kumwombea mama yetu mpendwa. Mungu aendelee kumsafisha njia anayopita aweze kufika salama. Basi wale walioshikilia mashada wasogee karibu, tuwapishe hapo mbele ili zoezi liende haraka. Shada la kwanza apewe Baba Askofu. Shada la msalaba. Linalofuata apewe padri mhudumu wa hospitali, mhudumu wa wagonjwa. Padre mhudumu wa wagonjwa wa hospitali St. Gemma. Shada linalofuata apewe mama mkuu. Wapewe shada washauri wa shirika. Apewe shada mama mkubwa wa nyumba ya Basiliana. Mama mkubwa wa nyumba ya Basiliana. Kama hayupo mwakilishi, apewe shada baba paroko parokia ya Bahi. Shada Linalofuata wapewe kaka za marehemu. Kaka za marehemu. Baada ya hapo afuate dada zake, wapewe shada dada za marehemu, wapewe shada watoto wa kaka na wadada, watoto wa kaka zake na dada zake wapewe shada moja, waweke pamoja. Viungu vya sista marehemu, masista, viungu vya sista, wifi za sista marehemu, wifi zake wapewe shada masista aliyowalea, wasogee waliolelewa na mama pia. Apewe shada mganga mkuu wa hospitali St. Gemma, daktari wa hospitali kama yuko mwakilishi yeyote wa huduma wa hospitali. Wapewe shada mapadi wa Pashonisti, wapewe shada masista wa Misericordia, wapewe shada wanajema walei, apewe shada mwakilishi wa mtaa, mwakilishi wa mtaa au kiongozi yeyote wa serikali. Apewe shada mwakilishi wa walioandaa kaburi, wanafunzi wa chuo cha Ambrosini. Pumziko la milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Basi baada ya kuweka mashada hayo juu ya kaburi la mama yetu, tunaendelea kumwombea na sasa ni shukrani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anaendelea kututendea katika maisha yetu, na hasa kila mara inapotokea tukio la mwenzetu kutangulia au kuitwa na Mungu baada ya kumaliza utume wake. Shukrani za kwanza zimwendee Mhashamu Baba Askofu Mkuu Askofu Kinyaiya pamoja na Baba Wilbrod Kibozi msaidizi wake kwa ajili ya ushirikiano ambao wamekuwa pamoja nasi wakati wote tunapokuwa katika raha na katika huzuni. Mapadre wetu tunawashukuru sana kwa ajili ya huduma za kiroho, na popote pale tunapokuwa pamoja nanyi katika utume, tunashukuru kwa ajili ya kuendelea kutujali, kutulea na kutusaidia. Niwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume kwa ajili ya ushirikiano wenu na maombi yenu kwa ajili ya shirika letu katika matukio mbalimbali. Niwashukuru ndugu waamini wote kwa ajili ya kuwa pamoja nasi kila wakati inapotokea Tukio liwe zuri liwe baya, mnakuwa pamoja nasi. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwajalia yote mnayohitaji kwa sababu ya kujitoa sadaka kwa ajili ya kuendelea kutusapoti katika utume wetu. Asanteni sana wanakwaya kwa kujitolea mara zote kwa ajili ya kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Na pia tunaendelea kuwashukuru walei wa Jema ambao mmekuwa pamoja nasi sasa katika utume. Kila tunapohitaji msaada wenu mnakuwa pamoja nasi. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwagusa tena wengine kujiunga na shirika letu kwa ajili ya kuendeleza utume wa Mungu. Nawashukuru pia wanafunzi wetu, wanafunzi wa chuo cha Ambrosini ambao kila mara wanakuwa pamoja nasi hasa katika mazingira haya kwa ajili ya kufanya usafi na kuweka taratibu ziende vizuri. Tunawashukuru pia walioandaa kaburi. Tumewaambia baada ya kifo cha mama yetu wamekuwa wepesi kuja kuandaa. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Tunawashukuru sana wanandugu, kila inapotokea shida kama hii basi ndugu wanakuwa pamoja nasi. Tunaamini kwamba tulipotoka nyumbani hatukuondoka moja kwa moja, tulikuwa pamoja nao. Kwa hiyo inapotokea sherehe, inapotokea misiba, basi wanajitolea, wanakuja kwa ajili ya kushiriki pamoja na sisi. Na wote ambao sijaweza kuwatamka moja moja, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwajalia neema zote mnazohitaji kwa ajili ya sadaka zetu. Pia kwa namna ya pekee ni washukuru mababa askofu kwa kuweza kututeulia chaplain kwa ajili ya huduma za wagonjwa kule hospitalini. Inapotokea basi tunapata huduma za kiroho. Asanteni sana mababa. Napenda kumshukuru kila mmoja na tuendelee kusema raha ya milele umpe e Bwana. Astarehe kwa amani.
Tunaukimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tuombapo kila siku, utuokoe siku zote katika hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Tuitikie amina.
Amina.
Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani.
Amina.
Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, atujalie tuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele. Asanteni sana na ninawatakieni yote mema. Tuzidi kusali na kuombea na kujiandaa sisi wenyewe vizuri.